Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale unapotazama runinga KTN News, ndio mwanzo wa taarifa za Mbiu Wikendi. Karibu tukujuze yanayogonga vichwa vya habari katika pembe tofauti za humu nchini. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Timu ya taifa Harambee Stars inafungua kampeni yake katika kinyang'anyiro cha kombe la mataifa barani Afrika kwa kucheza mechi dhidi ya Algeria.
We are very strong. We will continue with this strike to the very end. This county has not left us with any option because they don't wish to dialogue or even mitigate our grievances.
Daktari pamoja na wahudumu wa afya wanaogoma katika kaunti ya Kirinyaga wamewaonya wagonjwa dhidi ya kutafuta huduma za afya katika hospitali za serikali, wakidai wahudumu walioajiriwa hawajahitimu.
And we are now leaving small children in this family who don't have a father because of people who believe that they own the lives of people and they can kill.
Viongozi wa kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet watoa wito kwa serikali kuhakikisha kuwa kitendawili cha mauaji aliyekuwa mwakilishi wadi Benson Kiptere kinateguliwa. Mie kwa jina ni Frida Mwaka, karibu. Timu ya taifa Harambee Stars leo siku inaanza kampeni yake ya kulinyakua kombe la mataifa barani Afrika pale itakaposhuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Algeria mjini Cairo nchini Misri. Timu ya taifa hata hivyo itacheza bila beki wake wa kutegemewa Joash Onyango ambaye anauguza jeraha la kiwiko cha mguu. Mtazamaji, itakuwa tunaungana baadaye na mwandishi wetu Moses Wahisi ambaye amekita kambi huko Cairo ili aweze kutujuza mengi zaidi. Lakini kwa sasa kila laheri kwa timu ya Harambee Stars. Kwingineko, mwili wa aliyekuwa mwakilishi wadi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye aliyetekwa nyara na watu wasiojulikana mjini Eldoret umefahamishwa kutoka mjini Kapenguria hadi katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Benson Kiptere ambaye alikuwa msaidizi wa seneta wa kaunti hiyo Kipchumba Murkomen aliyetekwa nyara siku ya Ijumaa katika mtaa wa Hawaii mjini Eldoret alipatikana akiwa ameuawa katika msitu wa Kamatira, kaunti ya Pokot Magharibi. Viongozi wa Elgeyo Marakwet wameitaka serikali kuhakikisha kuwa waliotekeleza mauaji hayo wanakamatwa na kufunguliwa mashtaka.
Our people, including government officers, chiefs, the security officers on the ground, they have given enough names of criminals who are known to be killing people and stealing property from the community. Those are the people that we wanted them to be arrested and arraigned in a court of law. But I want to believe that the killing of Kiptere has a connection with what is happening in our county.
Benson may not be here, but we have a responsibility as his friends and leaders and his people to just ensure that justice is done and seen to be done. And we therefore want to ask the police, Inspector General of Police, to quickly expedite investigation to this matter and the people be arrested.
Naam, basi mtazamaji, nitarudi tena kwa ile taarifa ambayo tulianza nayo kuwa timu ya Harambee Stars leo usiku inaanza kampeni yake ya kulinyakua kombe la mataifa barani Afrika pale itakaposhuka dimbani dhidi ya timu ya taifa ya Algeria mjini Cairo nchini Misri. Timu ya taifa hata hivyo itacheza bila beki wake wa kutegemewa Joash Onyango ambaye anauguza jeraha la kiwiko cha mguu. Kwa sasa tunaungana na mwandishi wetu Moses Wahisi ambaye yuko huko Cairo. Moses, habari za uliko? Tunaona kuwa ni hali ya mshike mshike kwa Wakenya, mashabiki wote wa Harambee Stars. Lakini hizi taarifa za Onyango kutocheza, je, Moses, zina athari gani kwa safu ya ulinzi ya Harambee Stars? Hebu tueleze.
Frida, unazungumzia kikosi cha Harambee Stars na matarajio ya Wakenya. Najua Wakenya wengi sana wanataraji kuona iwapo Harambee Stars hii itakuwa ni wakati wao, wanaweza kwenda na wapate kumtoa mwanamali huu, kibarua ambacho si rahisi hata kidogo, hususan kwa sababu tunajua vikosi vyote 24 ambavyo vitakuwa vikijaribu kugaragazana wakiwa na nia ya kutoa ubingwa wa dimba la bara Afrika mwaka 2019. Watajaribu kwa vyovyote vile waone iwapo watapata kushinda na kuwa na uwezo wa kuchukua ushindi katika kipute hiki. Kidogo nimesikia ukiguzia kuhusu jeraha la Joash Onyango. Najua ni pigo kubwa tena sana kwa mkufunzi Sebastian Migne, kwa sababu unakumbuka wakati timu ya Kenya ilikuwa Ufaransa, timu ilipata kumpoteza pia Brian Mandela ambaye alikuwa ni kiungo muhimu sana katika mabeki wa Kenya. Hivi sasa mabeki wawili wa kutarajiwa hawatakuwepo katika kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza mechi rasmi dhidi ya Algeria, pale ambapo Algeria itakuwa ikichuana na Kenya majira ya saa 4, hiyo ikiwa ni masaa za hapa Misri, na vile vile saa 5, hiyo ikiwa ni masaa za Kenya. Lakini hali iko shwari, mkufunzi anazidi kusema kuwa wachezaji ambao atakuwa nao kikosini wanaweza kufanya kibarua na anatarajia kuwa matokeo yataenda na yatakuwa ni matokeo mazuri. Kumekuwa na hali ya mshike mshike baada ya jeraha hizo mbili ambazo zimepata kulemaza kidogo ndoto ya Kenya, lakini kumbuka tunao wachezaji 23 katika kikosi cha Harambee Stars. Kwa hivyo tutasubiri tuone iwapo itakuwa ni Musa Mohamed ambaye atastadi, kama itakuwa ni David Kalaba Owino ambaye atapata kuwa gwiji katika safu ya mabeki wa Kenya. Kwa hiyo ni hali ya kungoja ngoja ndipo tutapata kujua haswa ni nini inafanya. Na mwenzangu hapa nyuma yangu hakutarajia kuwa nitamzungumzia hata kidogo. Kitula, najua ni kazi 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 bin kazi. Tunasubiri mechi, tunajua mechi ya kwanza itakuwa vipi. Niruhusu nikuombe usimame kidogo. Tunasubiri mechi na Wakenya wanasubiri kuona iwapo tutapata kutoa ubingwa katika mechi ya Algeria. Kwa mtizamo wako, Wakenya wasubiri nini?
Matarajio mema, japo tumepigwa na hizo pigo mbili za majeraha, lakini jamaa wanafaa jitahidi hivi kwamba wakiangalia jinsi Uganda ilivyocheza na Burundi, japo Burundi walishindwa, walijikakamua kama wana wa East Africa, kanda la East Africa. Kenya pia huu ni wakati wao wa kuonyesha kwamba pia sisi tunaweza. Na mechi ya kwanza ya ufunguzi wa muhimu sana, usipoteze pointi. Kama lazima upoteze pointi, chukua moja iwe draw. Alafu game ya pili tutacheza na Tanzania, uwezo wake Mungu tushinde, basi tutafuzu.
Kwa hivyo Frida, nakueleza ni kibarua kigumu, kibarua ambacho Wakenya, hapa ninaye mwenzangu ambaye anazidi kufanya maandalizi, anasubiri mechi ile. Kwa hiyo tunasubiri na tuna imani kuwa pengine tunaweza duaza, kwa sababu wanasema pia wale mabingwa, ama unaweza kuwa wewe ni gwiji kwa vyovyote vile, na unaweza mchukia mtu na yule mtu akapata kulemaza ndoto yako. Huenda ikawa ni Harambee Stars watapata kukwaa mlima. Mlima ni mkubwa kwa sababu Algeria wana haiba iliyoshiba. Ukiangalia timu kikosi cha Algeria wana wachezaji ambao wamecheza kanda ya Afrika, vile vile wameonyesha tofauti tofauti.
Teza, lakini ni sawa tu mtazamaji, itakuwa tunarudi tena kwake Moses Wahisi. Naarifiwa kuwa Moses ameweza kurudi. Moses, labda unaweza tupasha tu, je, mashabiki wameweza kujitokeza ili kushabikia timu ya Harambee Stars? Moses?
Najua ni mapema unazungumzia mashabiki na watu wengi sana wanatarajiwa kufika katika uwanja wa June 30 Stadium. Hapa ndipo mechi ya Harambee Stars dhidi ya Algeria itachezwa rasmi. Ukifikiri juu kuhusu mashabiki, najua mashabiki wa Kenya wanastahili wajue iwapo umeshanunua tiketi hiyo haitakuruhusu kuingia katika ukumbi ama uwanja ambapo mechi hiyo itakuwa inachezwa. Lazima uwe na tiketi ulionunua. Vile vile kuna kijikaratasi ambacho kwa lugha ya kimombo ni ruhusu kukopa, wanaita fan ID. Kwa hiyo lazima pia uwe na fan ID ambayo itakuruhusu uweze kuingia katika uwanja. Kwa hivyo Wakenya wengi sana nimeona wamesema kuwa wanasafiri wakija Misri. Kuna wengi ambao nimeona kuwa wanasema watafika hapa pengine majira ya saa 1 usiku, saa 2 usiku, na watakuja moja kwa moja hadi uwanjani. Huenda ikawa ni pigo kwa sababu jana katika mechi ya Uganda, Waganda wengi sana walipata kusafiri kutoka Uganda wakaja kutazama mechi Lakini ikawa ni pigo kubwa sana kwao kwa sababu hawakuwa na Fan ID. Iwapo unataka kujua jinsi ya kupata Fan ID kwa Mkenya yoyote, ama kama unajua Mkenya ambaye ako Misri na hana ile Fan ID, mwambie ingie katika tovuti na atapata kujua ni jinsi gani anaweza kupata ile Fan ID. Lakini kwa ujumla mashabiki wengi sana wanatarajiwa kujitokeza kushabikia kikosi cha Kenya. Vile vile kabla ya mechi ya Kenya, tunajua mechi ya kwanza katika uwanja huu itakuwa ni mechi ya Senegal dhidi ya Tanzania. Mtanzania anasema kuwa pia wao wana imani. Watu wengi wamewaduaza wakasema kuwa ni kikosi ambacho pengine kitakuja tu bila msukumo, lakini wana tamaa ya kuonyesha kuwa pia wao baada ya miaka zaidi ya 30 wanarejea katika kipute cha bara Afrika na pia wanataka kupambana ipasavyo. Lakini kibarua chao ni kikali na kikubwa hata sana, kwa sababu inawabidi waanze rasmi mechi yao dhidi ya Senegal, mechi ambayo watu wengi sana wanajua ni mechi ngumu, na wanasema Senegal ni kikosi ambacho kina uwezo pengine ya kwenda katika hatua baada ya hatua na kupata kushinda ubingwa wa mwaka 2019. Je, Kenya tunaweza shinda? Hatuwezi sema hatuwezi shinda kwa sababu kikosi kina imani, mkufunzi ana imani, wachezaji wake wana imani. Kwa hivyo ni ngoja ngoja za hapa na pale, pale ambapo dimba itaanza rasmi, firimbi ya kwanza itakapopulizwa, kipenga kitakapopulizwa, basi tutajua mbivu na mbichi, na huenda ikawa ni Sebastian Migne na vijana wake ambao watakuwa na kulemaza ndoto ya kikosi cha Algeria. Frida.
Sija kuachilia hali ya anga, tunaona kuwa ni kizuizi kikubwa sana katika hii fani ya soka. Labda tu kwa kifupi tueleze hali ya anga iko vipi upande wa huko?
Kuna joto Frida, na hapa ambapo nipo nyuma yangu kulikuwa na runinga ambayo ilikuwa inatuonyesha haswa anga iko vipi hivi sasa. Naona hawajaweka hali ya anga, lakini kuna joto. Watu wanasema 30 to 35 degrees Celsius. Kwa hiyo yanakueleza ni kijoto kitakuwa katika mechi hiyo. Kumbuka, kwa sababu ya hali ya anga na joto ambayo inatarajiwa kuwa katika mechi ya leo ama mechi zote ambazo zinagaragazwa na kusakatwa katika kipute cha dimba la bara Afrika mwaka 2019, kutakuwa na mapumziko mawili katika mechi. Mapumziko, tunajua ile pumziko la kwanza baada ya mechi, baada ya nusu ya mechi, hiyo ni dakika 45, hiyo ni rasmi pumziko la dakika 15. Lakini kabla ya hiyo kuna pia dakika 3 ifikapo dakika 30, iwapo refa ataona kuwa hali ya anga joto iko juu sana, wachezaji wataruhusiwa kunywa maji katika dakika ya 30. Vile vile wataruhusiwa kukunywa maji katika dakika ya 75 kutuliza tu mili yao kwa sababu joto iko juu sana. Miale ya jua, unajua wengine wanafikiri kuhusu miale ya jua hivi sasa na vile ambavyo hivyo, miale ya jua kwa sasa haichomi sana, lakini hiyo haimaanishi kuwa joto haipo. Joto ipo hata kama miale ya jua haichomi kwa ukali sana. Kwa hivyo joto ipo, hali ya anga, wengine wanasema ndiposa mechi zinachezwa jioni, kwa hivyo haitapata kulemaza wachezaji ama kuwachosha wachezaji sana punde tu wanapojitosa ugani. Kwa hiyo ni subira subira, tunazidi kusubiri, lakini kumbuka tutazidi kukupasha yote yatakayokuwa yanajiri katika upande huu. Lakini kumbuka ni kikosi cha Harambee Stars pigo kuhusu wachezaji ambao wamepata jeraha, lakini yote hayo ingali mkufunzi anasema ndoto ipo na ni ndoto ya kuwa na matokeo ambayo yatawafurahisha wengi nyumbani Kenya.
Moses, sekunde moja peke yake kama mwelekezi ataniruhusu, matarajio yako ni yapi wewe kama mchambuzi mkuu wa masuala ya soka? Magoli umeyapima vipi? Kenya, Algeria, tuambie matarajio yako.
Nakwambia hata niruhusu tu niseme matarajio yangu ndio hii hapa. Ishajiandika, ishajiandika, inajionyesha. Na najua ni Kenya, ni Kenya, ni Kenya.
Naam.
Kenya kila mahali. Siwezi sema Algeria watatutisha kwa sababu mkufunzi amesema hawatatutisha. Kwa hiyo nina imani, nina motisha na ninajua yote yatakuwa shwari.
Naam.
Kwa hivyo ni subira subira tu, lakini najua Kenya tunaweza.
Naam, shukran tena. Naam, shukran tena sana Moses Wahisi. Kama alivyosema yeye ni Mkenya, daima yeye Mkenya, mwananchi mzalendo. Mtazamaji, nakwambia leo ni leo, asemai kesho ni muongo. Mbivu na mbichi itabainika hapo mwendo wa saa 5 usiku. Kila laheri timu ya Harambee Stars. Tukiachana na hayo ya mpira, askofu mkuu wa kanisa la Legio Maria nchini Kenya Peter Onyango ametaka mjadala kuhusu marekebisho ya katiba kufufuliwa, akisema kuwa ataunga mkono mchakato huo kwa sharti kwamba serikali itatoa elimu kwa raia kuyahusu. Alikuwa akizungumza katika makao makuu ya kanisa hilo hapa jijini Nairobi, ambapo pia amewataka wanasiasa kufanya mikutano ya amani ili kuunganisha Wakenya.
Constitution is the people. It grows with the people. And if our leaders have seen that there are some loopholes that they need to correct, they have a right to do it. But they need to tell us, we the Kenyans, so that we also support that. So I support the referendum if it is healthy, because it has not come back to me. I don't know what people are talking about referendum, but if they'll come to me and spread the papers the way each and every citizen had, I'll support that. Money that is stolen, we don't want them in the church. But if those money are healthy, even me, I need those leaders to come here. They give me those trillion, I do something here. I want it because these are the people. These people need the government to help them grow.
Na kundi moja lisilokuwa la kiserikali linalowasaidia watoto wanaoishi na ulemavu au kwa jina Autism Kenya limeomba serikali kuwajengea watoto wanaoishi na tatizo la kupooza ubongo au autism shule maalum ya kuwasaidia kupata elimu. Akizungumza na wanahabari, mwenyekiti wa kundi hilo Chege wa Maratu amesema wamewasilisha mswada katika serikali za kaunti ili kutaka shule hizo zijengwe. Walikuwa wakizungumza katika eneo la Kabete kwenye matembezi ya kutoa mafunzo kwa umma kuhusu watoto walio na matatizo ya kupooza ubongo.
Ningetaka watusaidie ni kama shule za hawa watoto ziwe karibu karibu, alafu malipo yao ikue kidogo, sababu watu wengine kama sisi watu wa chini, unaenda shule zingine unaitishwa pesa yenye huwezi. Sasa unaona inabidi ukae na mtoto wako.
Tumeagree tupeleke sheria ya autism policy ambayo tushatunga already iende kwa bunge, ambaye kama Migori washaanza ku debate, Nairobi pia wameanza ku debate through our MCAs na kaunti zingine pia kama Garissa na zingine, so the 47 counties, ili sheria tunataka kila ward ikuwe na shule darasa ya autism block kwa kila ward, ili hawa waweze kupata masomo na therapies.
Madaktari pamoja na wahudumu wengine wa afya wanaogoma katika kaunti ya Kirinyaga wamewataka wakazi katika kaunti hiyo kutoenda katika hospitali za umma kutafuta matibabu, wakidai kuwa wahudumu walioajiriwa kwa mkataba hawajahitimu. Wahudumu hao wamesisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao liwe liwalo.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us Kanyanga, sote tuko tayari. Akija upande zote. Kanyanga, kanyanga, kanyanga.
Mgomo wa wahudumu wa afya katika kaunti ya Kirinyaga umeingia siku yake ya 24 leo, na haikuwa kwa hiari yetu hiyo mgomo iende mbali hivyo, but kulingana na executive ya kaunti ya Kirinyaga hawana goodwill ya kukaa chini na wahudumu wa afya ili waweze kukaa chini kujadiliana vile wataweza kutatua mashida yaliyoelekeza wahudumu wa afya kutoka nje.
We want to make it clear to the public that our strike is not illegal. Our strike and us as the health workers are not in contempt of the court, because only the Honorable Court can judge that, not people of the public and not the bloggers from Kirinyaga County. We are not in contempt and our strike is not illegal. As for our members, we are very strong. We will continue with this strike to the very end. This county has not left us with any option because they don't wish to dialogue or even mitigate our grievances. And that is quite unfortunate.
Baraza la wazee katika kaunti ya Kirinyaga limewashutumu viongozi wa eneo hilo kwa kutumia polisi kuvuruga mkutano wao katika eneo takatifu la msitu wa Yamu.
Kuna watu ambayo wanajaribu kusorotesha au kuleta mzozo kati yetu, na sisi kama wazee tunajua hakuna vikundi viwili, kikundi ni moja, lakini kuna kikundi ambaye inachochewa na wanasiasa kujaribu kuharibia jina hii council, hii baraza la wazee Na hawatafaulu, hakuna mahali wataenda.
Tumepata tu intelligence report ya kwamba kuna watu wameonekana na wamejihami na kuna ng'ombe iko only 500 meters from the station, na bila kusita tuko na timu inakuwa standby. So hapa hakuna namna utakuja ati uibe ng'ombe na tuko hapa. So ndio ikafanya hata sisi tukuja tujue ni kina nani hawa. Na already hata sasa hivi tukiingia kwa hii kichaka tayari response team iko tayari. So hakuna namna hii ng'ombe ingeenda. Only to find that kumbe ni wazee naye wako na mambo yao ya amani ya namna wanaweza leta mambo ya amani kaunti ya Samburu.
Na wakazi wa eneo la Mihango, eneo bunge la Embakasi, wamefanya maandamano mapema hivi leo ili kupinga kile wanachodai kuwa ni unyakuzi wa ardhi.
Kuna kiwanja hii ambayo ni ya commercial center ambaye ilikuwa imetarajiwa kujengwa soko. Kuna viwanja zingine hapa zimeshikana a health center, na plan tuko naye. Wapi hii plan hapa? It can be attested by this plan ambayo imetoka kwa commissioner wa lands. Na ukiangalia hata ina siku zile ilikuwa approved, sio ati ni kitu ya jana. Ile kitu naweza sema hawa watu mnaita directors walikuja tena wakachimba hapa, walikuwa wanauza mara hapa chini, wakawacha mashimo, watoto wawili wakakufia hapa. Watu wa NEMA wakakuja, the former OCPD akakuja, wakashikwa, wakapelekwa kotini, tena wakawachiliwa, wakahongana, wakatoka.
Na order ilitoka kwa DC ndio wakuje wapime hizi beacons. Tukauliza mahali mtu anaishi na ulinunua shamba, hakuna mtu amenunua amepata shamba bure, kila mtu ametoa pesa akanunua shamba. Alafu wanakuja wanaweka beacons tena upya kwa kila shamba ya mtu, ati wanagawa shamba mpya mpaka kwa mlango na watoto wako.
Hata huko watu wanajagajaga huko, wanafurusa watu hawa, watu watatu hawa wanajua, na hao they are not, hata sio shareholders. Kuna mashareholder hapa, lakini wanakomesha watu hapa. Yaani watu hawana raha kwa sababu ya watu watatu. Hata ukitaka hata kupanda maua kwa hapo kwa barabara hapo kwako, lazima waombe ruhusa.
Watujengee soko hapa, watujengee hata hospitali hapa. Maana yake sisi hatupataki pahali ya kwenda hospitali. Tunatoka hapa tunaenda Mihango, tunaenda Ruai, tunaenda Jiro, na sisi tuna pahali yetu ya kujengea hospitali.
Na Wakenya wametakiwa kupanda miti ili kuhifadhi mazingira, kwa mujibu wa afisa mkuu wa kampuni ya ujenzi wa nyumba ya Kamuthi, Murakaru Kadhiru. Upanzi wa mti ndio njia pekee ya kunadhifisha mazingira.
These are people who have been very consistent na kutaka communication, na asanteni sana pia kwa kuvumilia. This is an initiative of the board of Kamuthi Housing, that's something that we set out for to be done on a yearly basis to ensure that we add to the forest coverage that we have in the country. And this is also in line with what you've seen the government doing in trying to supply and to ensure that the country has a forest cover increase. We have also been giving titles to our customers and some of our members within the Phase 2 project. Some of the things that we need to do to be able to achieve the objective of housing in the Agenda 4, which the president is so passionate about, is ensuring that there is infrastructure. We are so much with the government in terms of the infrastructure, and we're also in ensuring that we achieve that objective of having to house people. And also in the greening agenda of the government, we want to Support, and we urge people to take that time and plant a tree. Now that it's rainy, take that time, do just plant a tree, you and your family, not just for you, but for the prosperity of your family and the future of our children.
Na kiongozi wa chama cha Amani National Congress Musalia Mudavadi ametoa wito kwa Wakenya kuwapuuza wanasiasa wanaohubiri siasa za utengano na wizi wa mali ya umma. Mudavadi alikuwa akizungumza baada ya maombi ya siku ya Jumapili katika kanisa moja hapa jijini Nairobi.
Let us make sure it is a referendum about the people of Kenya.
Yes.
And for the people of Kenya.
Yes.
Let it not be carved out as a referendum that is designed for the political elite to just share positions. Mimi na bishop na nani mwingine tunagawanya viti sisi wenyewe. That will not be for the people of Kenya.
Yes.
We want accountability. We want our resources to be used properly. We want to have water in our taps and not in bowsers. We want to have our medicine in hospitals and not in godowns where they cannot be accessed. We want to have sufficient teaching material and a number of teachers that are required to make sure the new curriculum is implemented properly. We want to make sure that the young people can have access to credit because their pride is for them to be able to feed their young wife and children and not to beg.
Yes.
That should be the direction in which we are going to take the referendum.
Je, mtazamaji unamkumbuka Hemedi Said? Alikuwa wakati mmoja mbunge wa Kisauni na pia balozi wa Kenya nchini Saudia. Yuko wapi siku hizi? Tutakuwa tunamwangazia katika sehemu yetu ya pili ya makala ya Wako Wapi na Mary Kilobi Atwoli ambaye aliweza kumtembelea huko Pwani. Kufikia hapo basi sina la ziada, nakamilisha sehemu yetu ya kwanza. Tupatane tena hapo mwendo wa saa 1 kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jioni njema.